Sijui kuhusu wewe, lakini kuhusu mimi nataka nikwambie. Unajua kama TikTok inaweza ikakufanya ukawa tajiri. Unajua kama Instagram inaweza ikakufanya ukawa tajiri. Unajua kama YouTube au mitandao ya kijamii inaweza ikabadilisha maisha yako. Sijui kama unajua hilo. Hakikisha una share hii video, una like, una comment, hakikisha una follow hii account, kwa sababu kuna mafunzo utayapata hapa, hutapata sehemu nyingine. Na huenda kama utashindwa kufollow hii account, utakuja ukutane na account za matapeli, mwisho ukaja ukatapeliwa ukajifanya ni Chief Godlove na wasiwe wao. Usiscroll hii video kabla hujafollow, ukalike na kushare. Nataka nikuelekeze namna ambavyo TikTok, Instagram, Facebook ina uwezo wa kubadilisha maisha ya binadamu wa kawaida. Nakupa stori yangu kwa ufupi tu ambao watu wengi hamnijui. Mimi zamani nilikuwa, kuna ndugu yangu alikuwa anatumia TikTok. Matumizi yake na TikTok alikuwa anatumia kurekodi miziki, zile nyimbo anafanya challenge. Sasa alikuwa anafanya challenge za kike, nikawa naambia wewe vipi? Mbona unafanya challenge za kike na wewe mwanaume? Hiyo challenge hizo TikTok ni za wanawake. Yaani zamani nilikuwa nahisi TikTok ni kwa ajili ya wanawake, kwa ajili ya mabinti, kwa ajili ya wasichana. Nilikuwa nahisi nikiona mwanaume anajirekodi na challenge hivi analembua lembua midomo, namuona kama mwanamke, namuona kama shoga. Lakini baadaye kuna mtu akawa ameniuzi, sijui tu ilikuwaje, nika download hiyo TikTok. Akaniuzi, nikarekodi video nikizungumzia kwamba mimi nimetokea kijijini lakini niko mjini na kila kitu, na clown na yaani kipindi hicho nimetoka kununua crown for the first time. Ile video ndio ikatrend na ikatrend bila mimi kujua kama imetrend. Na niliposti ili mtu mmoja aione, lakini ile video ikawa imebrowse the internet, ndio mwanzo wa watu kuniona na kunijua mimi ni nani. Nikawa nilivyoposti nikakaa kama wiki mbili tatu, sijui nini kinaendelea TikTok. Lakini nikiingia bar, nikiingia wapi, nikiingia mtaani, watu wananiambia wewe si fulani, God vipi? Ah, wewe umenijulia wapi? Mtu anasema nimekuona TikTok. Hapo ndipo maisha yangu yalipo toka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Unaweza ukasema mbona ulinunua crown? Ndio nilinunua crown na nilikuwa na maisha vizuri, fresh, niko vizuri. Lakini baada ya kufahamika zaidi ndipo nikapata connections za ukweli kwenye maisha yangu, nikabadilisha maisha mpaka kuwa hivi nilivyo. Kwa hiyo TikTok ndio chanzo cha mimi kuwa hivi nilivyo leo. Nilikuwa niko vizuri, nina pesa na nini, lakini TikTok ilinitoa sehemu moja ikanipeleka sehemu nyingine, ikanipa wigo wa kukutana na watu ambao wakanishika mkono na kunionyesha njia. Hata wewe TikTok, Instagram kuna namna inaweza ikakubadilishia maisha yako. Kuna watu wako huku TikTok wanafanya challenge za nyimbo za wasanii. Mfano, mimi sikudanganyi. Watu wengi ambao wamefanya challenge za Pipi Jojo au unaona wasanii sijui nini, wote nimewalipa na wanalipwa pesa ili wafanye challenge za hizo nyimbo. Na unakuta challenge moja analipwa 200,000, 300,000 mpaka 500,000. Hiyo ni TikTok peke yake. Mtu analipwa kufanya challenge ya video. Na hawa watu wote ambao nyinyi mnawafuatilia huku mtandaoni wanalipwa hizo 200,000 2, 300,000. Sio wasanii hao ma TikToker, ma challenge sio manini nini hao. Hakuna mtu ambaye amefanya challenge kwa hawa watu wanaojifanya maarufu maarufu hajalipwa. Watu wote wamelipwa na nimelipa hela. Si umeelewa? Kwa hiyo kuna watu tofauti. Kuna wewe ambaye unaingia TikTok kwenda kulike video za watu, alafu kuna watu wanaingia TikTok kutengeneza pesa. Kuna watu wanakaa live wanaomba gift, wengine wanatumiwa mpaka milioni 1, milioni 2 na milioni 3. Wengine wanatangaza biashara zao TikTok, Instagram, wapi. Kwa hiyo social network sasa hivi inaweza ikabadilisha maisha yako kama utakuwa una akili timamu. Lakini wewe ambaye unataka kuzijua zile siri za ndani ambazo hiyo connection ambayo mimi nilipata ni connection gani na ilikuwaje, basi jiunge kwenye Nguvu ya Pesa na Jicho la Tatu. Na kuanzia tarehe 1 mwezi wa kwanza itaongezeka gharama ya kujiunga na Nguvu ya Pesa na Jicho la Tatu, itakuwa ni shilingi 500,000. Kwa hiyo kama utakuwa hauna 500,000 utakojoa, utaenda kulala. Kama una 200,000 jiunge leo, lakini ukichelewa ikifika tarehe 1 itakuwa 500,000. Na namba za kulipia ni 0756 38 22 85, 0756 38 22 85. Narudia tena 0756 38 22 85. Hakikisha jina linatoka Godlove Mwakibete unapolipa pesa. Likitoka jina jingine sio mimi.
TikTok imebadilisha maisha yangu, imenifanya kuwa hivi nilivyo, na sikatai. TikTok haijanipa hela kwamba wametoa hela mfukoni wamenipa, bali nimepata connections ya watu ambao wamenisaidia kupitia TikTok. Kwa hiyo hata wewe unaweza ukakuta mimi ndiye destiny helper wako, ndiye mtu ambaye natakiwa nikuonyeshe njia ya wewe kufanikiwa, kwa sababu mimi nilionyeshwa njia nikaambiwa na mimi niwaonyeshe wengine, lakini wale walio serious. Kwa hiyo wewe haulipii 200,000 au haulipii 500,000 kwa sababu ya njia, unalipia kwa ajili ya kuonyeshwa njia ile sahihi ya wewe kupita ili ufanikiwe, lakini pia na userious, kwa sababu nikitoa nafasi hapa kila mtu aje ambaye ana shida, ambaye anatamani kufanikiwa, watakuja watu wote, lakini yule aliye serious ni yule mwenye maamuzi na ambaye anajitoa kwamba mimi nalipa ili nifanikiwe, kwa sababu hata mimi nimelipia kuwa hapa, nimetoa pesa nyingi kuwa hapa, nimetumia gharama nyingi kuwa hapa. Kwa hiyo sikuwa hapa by night kwamba nililala usiku nikaamka nikawa hapa. No, kuna challenge, kuna mambo nimepitia, na baada ya hizo connection kupata, kuna majaribu nimepitia mengi ambayo siwezi kuyaelezea kwenye social network. Lakini ukiwa mmoja kati ya mtu ambaye unataka kufanikiwa, unataka kuwa tajiri, ikifika tarehe 1 hakikisha unashika 500,000. Una 500,000, uongee na mimi, ukutane na mimi, hatufanyi chochote mimi na wewe. Utakuwa unaona posti tu TikTok, Instagram, Facebook, lakini sitakuwa na nafasi ya mimi kuzungumza na wewe. Kwa hiyo hivi natamanigi mara nyingi kuwa nawaelezea mambo mengi kuhusiana na social network, jinsi zinavyoweza kubadilisha maisha ya watu, lakini unaweza usielewe. TikTok inabadilisha maisha ya watu wengi sana. Mfano, hata Pipi bila TikTok mimi asingelijua wala nisingemsaidia kuwa yeye msanii mkubwa kama alivyo. Kwa hiyo hata wewe una nafasi ya kuamua, je, utakuwa ukiingia TikTok, Instagram, Facebook kulike video na kucomment kwenye posti za watu only, au unataka kuingiza pesa na wewe kupitia social network? Kwa hiyo namna ya kuingiza pesa kupitia social network sasa hivi ni rahisi, na dunia sasa hivi inabadilika. Dunia sasa hivi iko kwenye mtandao. Kwa hiyo ukiwa ni mmoja kati ya watu ambao unaingia mtandaoni lakini uingizi pesa kwenye mtandao, basi zima data, nenda kaishi maisha yako. Kama unatamani kuingiza pesa kwenye mtandao, andika kwenye comment hapo, natamani kuingiza hela kwenye mtandao, alafu share hii video kwa watu wako 10. Wale ambao nitapata nafasi ya kuwatumia message wataona DM kwao, nitaingia DM na nitamwelekeza nini afanye ili afanikiwe. Kwa wale ambao wanataka kuwa matajiri zaidi, 0756 38 22 85, 0756 38 22 85. Niwatakie siku njema. Na wewe ambaye unatizama hapa live,